Nguvu ni uwezo wa kufanya kazi itendeke au jambo litendeke. Ni uwezo wa kiungu katika maisha ya mtu unaomwezesha huyo kufanya jambo fulani. Ipo nguvu ya Mungu, ipo nguvu ya mwanadamu. Nguvu ya Mungu ni nguvu iliyo kuu na yenye uwezo wote. Nguvu ya mwanadamu ni nguvu anayotembea nayo mwanadamu kwa uwezo wa kiumbaji. Sasa huyu mwanadamu akiweza kupokea nguvu ya Mungu, ana uwezo wa kufanya vitu zaidi zaidi ya uwezo wa kibinadamu. Kwa nini? Mungu ndani yake atamwezesha kufanya vitu zaidi ya wanadamu wanavyoweza kufanya, au zaidi ya level ya kibinadamu, kwa sababu ya ile nguvu ya Mungu iliyopo ndani ya huyo mwanadamu. Kwa hiyo ukiokoka alafu utembei na nguvu ya Mungu, unakuwa huna tofauti na wanadamu ambao hawajaokoka. Ili uweze kudhihirisha tofauti yako kati yako wewe na waliookoka, lazima uhakikishe unatembea katika nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu itakuwezesha kufanya vitu vya kipekee kuliko hao watu wengine. Nguvu ya Mungu itakusaidia wewe kufanya vitu kwa ubora kuliko mtu mwingine. Nguvu ya Mungu itakusaidia wewe kufanya mambo makubwa kuliko watu wengine. Mtu anapotembea kwenye nguvu ya Mungu, anaruhusu hadi mazingira yawe na nguvu ya kufanikisha hicho kitu anachotaka kukifanya. Ile nguvu anayotembea nayo ina uwezo wa kubadilisha hata mazingira aliyonayo. Ndio maana tunaweza tukawa tupo ibadani hapa, si tunamshukuru Mungu, si tunamwabudu Mungu, hatujaanza kuomba chochote, lakini unaona mtu mwenye pepo analipuka. Kwa nini analipuka? Unapokaa mahali penye nguvu ya Mungu, penye uwepo wa Mungu, mazingira nayo yanashughulikiwa, hali ya hewa inashughulikiwa. Kwa hiyo chochote kilicho kinyume na ule uwepo wa Mungu kinashughulikiwa hata kabla hujaomba. Mahali ambapo mtu anatembea kunako mamlaka na nguvu ya Mungu, anavuta vitu hata mbali vije kwa ajili ya kufanikisha mambo yake yale anayoyataka. Kwa hiyo ni muhimu sana, kama unataka wewe kwenda mbali, kama unataka wewe uwe wa tofauti na wengine, ni muhimu sana kutafuta nguvu ya Mungu. Fungua Zaburi ya 105 mstari wa kwanza mpaka wa tano. Anasema, haleluya, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake, mwimbieni kwa zaburi, zitafakarini ajabu zake zote, jisifuni kwa jina lake takatifu, na ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Zikumbukeni ajabu zake alizofanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Mstari wa 4 anasema mtakeni Bwana. Yaani unapokuja kwa Mungu, unapoamua kuokoka, okoka ukimtaka Bwana aje na nguvu zake kwako. Huyu Bwana akija na nguvu zake kwako, lazima uwe mtu wa tofauti, lazima abadilishe maisha yako. Yaani lazima maisha yako yabadilike. Haijalishi kuna nini kilikuwa kinaendelea kwenye maisha yako, maisha yako lazima yabadilishwe. Ila ukimtaka Bwana aje akuponye tu aondoke. Ukimtaka Bwana uokoke ili usali na akina watu fulani, utaendelea kusali na kuabudu pamoja nasi, lakini hutadhihirisha nguvu ya Mungu. Ufalme wa Mungu lazima uwe na nguvu. Nguvu ya Mungu sio ipo kwa watu fulani special. Labda kuna mtu fulani anatakiwa ndo atembee na nguvu ya Mungu. Hapana. Kila aliyeokoka anatakiwa adhihirishe nguvu ya Mungu, kwa sababu Bwana amemfanya kuwa ngome yake, amemfanya kuwa bwana wake. Mtu yoyote akiolewa, hata kama ametoka kunako maisha ya ziki sana, ya umaskini sana, akaolewa na mtu tajiri, 100% ule utajiri ni wa kwake pamoja na yeye. Kama yeye ana nguvu, ana uweza, ana mamlaka, na sisi tumekubali kujitiisha kwake, tumekubali kutembea katika maongozi yake, lazima tudhihirishe nguvu yake. Ukiona umeokoka, kama hutajitiisha mbele za Bwana, kujinyenyekeza mbele zake ili yeye akupe nguvu zake, ukataka wewe kujiongoza vile unavyotaka, utakuwa leo unakuja ibadani, kesho huji, kesho unafanya hichi, au unakuja ukiwa na shida, halafu baraka za Mungu huzioni kwako. Hata huyu anaweza kaa anaenda anasaidia shamba, anafanya hichi, siku zinazidi kwenda, anachotengeneza cha kwake hakipo. Hivi ni namna gani nitachukua nguvu ya Mungu? Huwezi kuhozi nguvu ya Mungu kwa ujanja ujanja. Yaani ungekuwa ujanja ujanja wa duniani, mtu anaweza kamiliki nguvu ya Mungu, watu wangekuwa wanatembea na mamlaka kubwa sana. Kuna watu wana uwezo na wa namna ya kufanya mambo ya kidunia na ujanja ujanja mwingi. Ili umiliki nguvu ya Mungu, Unahitaji unyenyekevu na utii mbele zake. Unahitaji kujiadabisha wewe mwenyewe, uelewe maamuzi uliochukua ni maamuzi gani. Nimeamua kubadilika, niishi maisha ya utakatifu. Hakikisha unaitafuta nguvu ya Mungu mahali popote ukiwepo, uonyeshe tofauti na nilikokuwa. Vitu vinavyofanya au kuwezesha nguvu ya kiungu kuingilia maisha ya mtu. Namba moja, tabia ya kumcha Bwana. Zaburi 84:1-6, Methali 16 mstari wa 6, anasema maskani zako zapendeza kama nini, E Bwana wa majeshi. Nafsi yangu imezionea shauku nyua za Bwana na kuzikondea. Moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Mungu aliye hai. Shomoro naye ameona nyumba, na mbayuwayu amejipatia kiota, alipoweka makinda yake kwenye madhabahu zako, E Bwana wa majeshi, mfalume wangu na Mungu wangu. Heri wakaao nyumbani mwako, wanaokuhimidi daima. Anajaribu kuonyesha mtu mwenye moyo wa ibada, mtu ambaye anapendezwa na kuja hemani mwa Bwana. Sio wanakuja hemani kwa kusukumwa, kwa kukumbushwa. Yaani moyoni mwako unaelewa una ibada na Mungu, unaelewa ratiba ya Mungu kwenye maisha yako. Hebu jifunze kuruhusu vitu vyako viwe chini ya mkono wa Bwana. Tengeneza mazingira yako na maisha yako yawe yakilindwa na Mungu. Utakapoamua moyoni kabisa kuishi maisha fulani na kuanza kujibidisha maisha ya kiibada, maisha ya kuacha dhambi, maisha ya kumtafakari Mungu, kuna vitu vitaondoka kwenye maisha yako pasipo kujua kiliondoka lini. Yaani kuna siku unaweza kuwa unapiga story ndio unagundua hivi mimi nilikuwa na hali fulani, hivi iliisha lini? Uelewe. Mungu alishaishughulikia siku nyingi. Nguvu ya Mungu ikiwa na wewe inashughulika na kila kitu kilicho kibaya kwenye maisha yako. Ruhusu maisha ya kiibada yaumbike ndani yako. Kitu cha pili ambacho kinaweza kikaruhusu mtembeo wa nguvu ya Mungu kwenye maisha ya mtu ni yule mtu ambaye anatafuta kwa bidii kusikia na kutunza kufanya maagizo ya Bwana. Lazima atembee na nguvu ya Mungu. Kunako maagizo ya kiungu, mahali popote unapoagizwa maagizo ya kiungu, kuna nguvu ya Mungu inatembea na hayo maagizo. Kwa hiyo unapopokea maagizo na kutunza kuyafanyia kwa usahihi, unaruhusu ule mtembeo wa nguvu ya Mungu, mtembeo uliokuja na lile agizo uje kwenye maisha yako, uthibitike kwenye maisha yako. Ukisoma habari za Musa alivyokuwa anawatoa wana wa Israeli, hakuwainua wana wa Israeli kuanza safari mpaka aliposikia agizo la kuambia sasa inuka mtembee. Na wakati wakiinuka kutembea, kuna wingu lilikuwa linakaa juu yao kuwaweka kukaa kunako kimvuli. Ile inamaanisha nini? Wingu lilikuwa pia linaonyesha majira, kwamba sasa ni majira ya kutembea na utatembea katika uvuli huu. Kwa hiyo kila jambo tunaloagizwa lina majira na lina uvuli wake. Unaweza ukachangia tunacho, kama sasa tupo kwenye ujenzi, tunachangia ujenzi, ukajikuta na wewe umeweza kujenga. Unaweza ukachangia hii kununua nyumba, ukajikuta na wewe umenunua kiwanja, kwa sababu upo uvuli wa kufanikisha hilo jambo. Kwa vile unavyofanikisha kwa Bwana na yeye anafanikisha kwako. Kwa hiyo kuna nguvu fulani unaichukua, unatembea nayo. Njia ya kuweza kupokea nguvu ya Mungu na kutembea nayo, nimesema ya kwanza, mtu mwenye ibada, tabia ya kumcha Bwana inaruhusu mtembeo wa nguvu ya Mungu kwenye maisha yako. Ya pili, kusikia kwa bidii na kutunza kuyafanyia kazi hayo uliyoyasikia kuna ruhusu mtembeo wa nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi wa pili. Namba tatu, vitu vinavyoweza kuruhusu nguvu ya Mungu kwenye maisha yako. Mtu aliyekubali kuongozwa na Roho Mtakatifu na amempokea Roho Mtakatifu juu yake, lazima adhihirishe nguvu za Mungu. Matendo ya Mitume 1:8. Sisi wote tuliookoka tunaye Roho Mtakatifu. Tunaye Roho Mtakatifu wa kutuongoza na tunaye Roho Mtakatifu wa kutuendesha na kutuwezesha. Roho Mtakatifu juu yetu ndio anaoweza kutakasa akili yako ifikiri vitu vikuu na vitu vya ambavyo wengine hawawezi kufanya, na atakupa hekima na maarifa ya kukufanikisha hivyo vitu ambavyo amekufikirisha kwenye ufahamu wako. Yeye ndio anaoweza kutakasa mikono ya mtu ili yale anayoyafanya adui asiweze kuviharibu. Yeye ndio anaoweza kutakasa miguu ya mtu ili njia zake zisiingiliwe na adui. Yeye anaweza kutakasa macho ya mtu ili aweze kubainisha kwa njia ya ufahamu kipi chema, kipi sio chema, hata kama kinavutia kwa namna gani, hata kama kinaonyesha manufaa za kiasi gani.
Anabainisha tu kwamba huu ni uovu, hii ndio sahihi. Yaani huwezi kumshawishi kwa lugha au kwa vile vinavyoonekana. Anatiwa ufahamu wa kuelewa mwisho tangu mwanzo kwamba hichi kinaenda kuishia pale, ni kweli kinang'aa, ni kweli kinavutia, lakini hakidumu hichi. Hichi ndio sahihi. Huyo ni Roho Mtakatifu juu yetu, anakuwezesha kuyafanya mambo makuu. Na tofauti ya nguvu za Mungu na Roho Mtakatifu ni hivi: Roho Mtakatifu ni kiongozi, anaongoza maeneo yote. Nguvu za Mungu hazipo kwa ajili ya kufanya vitu ambavyo wewe unaweza kufanya. Nguvu za Mungu zipo kwa ajili ya kufanya vitu ambavyo wanadamu hawawezi, ili kila mtu akikuona umefanya aseme sio yeye, yupo Mungu, amfukuze Mungu kupitia wewe. Kwa hiyo unapotaka kutumiwa na Mungu katika mambo makuu au katika nguvu zake, jifunze kufanya vitu ambavyo kwa hali ya kibinadamu haviwezekani. Hapo hicho unaking'ang'ania kitokee. Maanake sasa hapo hutaomba, hapo sasa inahitaji imani ya kung'ang'ania Mungu akuwezeshe, halafu Mungu atakuwezesha. Yaani nguvu ya Mungu ipo kwa ajili ya mtu ambaye anataka kufanya kitu ambacho dunia itajifunza kwake, watu wengine watajifunza kwake, na kila atakayeona atasema huyu ni Mungu. Unapotaka kutembea na Mungu katika uweza na nguvu zake, jifunze kutafakari vitu ambavyo ni vikubwa, wengine hawajatafakari. Anza unawaza, nataka nifungue kampuni ambayo itaanza kufua chuma. Bwana, ninaomba usaidizi, nifanyeje? Nataka niingie nifungue kiwanda fulani kikafanya hichi na hichi. Nataka nikusanye takataka zote za hapa mjini, ni design, nipate mbolea, watu watumie mbolea kwa mbolea nitakayotengeneza mimi. Usiku unakuja kufundishwa, malaika watatoka mbinguni wakae na wewe waanze kukuelekeza nini cha kufanya. Nguvu ya Mungu ni kwa ajili ya mambo ambayo wanadamu wengine watajifunza kwako. Nilikuwa namuomba Mungu kitu fulani, nikamwambia Mungu, nataka nije nifanye moja mbili tatu, nifanye hivi na hivi na hivi, nifanye, wala sikutumia, sikumaliza wiki. Usiku akaja akaanza kunieleza, utafanya hivi na hivi, itakuwa hivi na hivi, utatumia hivi na hivi hivi, kwenye ndoto, na niliandika. Usiombe vitu vidogo unapomuomba Mungu, omba vitu ambavyo kila mmoja atasema hichi hakiwezekani, sijui, labda imani yako. Mwambie ndio imani yako. Inawezekana hata shule hujafundisha, ufundisha, lakini unasema lazima nimiliki chuo. Inawezekana hata sekondari kusoma, lakini unasema lazima nianzishe maabara ya udongo, kupima udongo, na nitafungua kampuni yangu ili barabara zote zinazotengenezwa waje wachukue kampuni yangu nikapime ardhi. Ni kitu wewe mwenyewe hujasoma na ueleki na kuweje, lakini unaking'ang'ania kitokee. Mungu atakuinulia mtu, atakuunganisha na wewe, utafungua kampuni, unajikuta tayari wakandarasi wote wa barabara wanatuma maombi, njoo uje ufanye survey ya barabara, na unalipwa na serikali. Usibuni vitu vidogo vidogo kama unataka kutembea na nguvu ya Mungu. Plani vitu vikubwa, alafu ng'ang'ania. Ingia kwenye mtandao, ingia kwenye mitandao, hebu angalia hichi kinafanyikeje, hichi inakuweje, inakuweje. Hata unapoenda kukutana na mtu ambaye unajua huyu ni msomi na ninataka nifanye naye kitu fulani, yeye ana ufahamu wa hichi kitu, wewe pata tu idea kidogo kwenye mtandao, halafu muulize na Mungu, kwa hiyo itakuweje? Alafu Mungu anakuonyesha. Nguvu ya Mungu ni kwa ajili ya wale watu wakuu. Nguvu ya Mungu ni kwa ajili ya watu wanaoweza kubadilisha ulimwengu, watafanya jamii nyingine ijifunze kwao. Ili uweze kupata hii nguvu, namba 4, lazima uwe mtu unayejitenga wewe mwenyewe binafsi na uovu na kujisafisha ili uwe chombo kilicho bora na kinachofaa kutumiwa na Mungu. Timotheo wa pili 2:20 na Zaburi ya kwanza 1-3. Huwezi kujitenga na uovu pasipo kusoma neno. Neno linakupa kupata ufahamu kipi dhambi, kipi sio dhambi. Neno linafungua akili yako na kutakasa akili yako ianze kuona, kuelewa vitu vya Mungu. Hata Mungu akikujia kwenye maono, hata akisema kitu kwa mafumbo, ukishaanza kusoma neno na kung'ang'ania, akili yako inapevuka kuvielewa vitu vya rohoni na kujifunza vitu vya rohoni. Kwa hiyo akisema na wewe hui mgeni, hata kama ni siku ya kwanza umeona. Kwa hiyo ili uweze kutembea katika nguvu za Mungu na uweza wa Mungu, lazima ujifunze kujitenga. Yaani jifunze kuwa kukaa kidogo peke yako peke yako hivi. Unajitenga tenga hivi. Unamtafakari Mungu, unaruhusu fikra za kiungu zije ndani yako. Katika hayo unaotaka kuyafanya, maarifa ya Mungu yaje. Mungu anakuja anakuletea tap, anakuonyesha hichi utafanikiwa kwa njia hii na hii na hii na hii na hii. Ili uweze kutembea na hiyo nguvu, hakikisha unajitenga na waovu, unajitenga na watu wenye mizaha, unajitenga na watu ambao hawaelewi, yani Ameamua kuokoka lakini analazimisha kuja kanisani. Kanaye mbali huyo, bado hajajitambua. Ukishaamua kuokoka, amua mimi ni mtu fulani niliyeamua kuishi maisha ya namna fulani. Mahali popote utakapoenda, udhihirisho wa nguvu za Mungu na uweza wake utaonekana. Ukiona kitu hakijatokea, ni Mungu tu ameamua kusimamisha kwa muda huo, kuna jambo lake anataka kulifanya, lakini Mungu hata kupungukia kwenye eneo lolote. Kwa hiyo ukimtaka Bwana, usitaki tu akuponye halafu uendelee kuwa hivyo. Zitake nguvu zake utembee nazo, utawaponya na wewe wengine. Ukizitaka nguvu zake utembee nazo, utawasaidia na wewe wengine. Nyakati wa kwanza mstari wa 16, mlango wa 16 mstari wa 11, na hiyo Zaburi ya 105 mstari wa 4 anaeleza mtakeni Bwana na nguvu zake. Kwa hiyo tumeagizwa kuzitaka nguvu za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tusipotembea na nguvu za Mungu, huyo Mungu hawezi kudhihirika. Mungu haonekaniki kwa macho, Mungu anaonekanika kwa matendo, kwa uweza. Kwa hiyo yule aliyembeba Mungu, kuna vitu anavifanya tofauti na wengine, kuna namna anaenda tofauti na wengine ambao hawana Mungu. Kwa hiyo wanasema tunamuona Mungu kwa huyo. Vipo vitu au tabia akiwa nazo mtu hawezi kutembea na nguvu ya Mungu. Hata aje nani wamimine mafuta chupa nzima, waombee, waweke na miguu, hawezi kutembea na nguvu ya Mungu. Tabia ya kukata tamaa inaweza kukuondolea kabisa mtembeo wa Mungu kwenye maisha yako, na inaweza kukuzuilia usipokee vitu kutoka kwa Mungu. Yaani kitu kinachowafanya matajiri wanaendelea kuwa matajiri, wanathamini hadi shilingi 10, kwa sababu kila siku wana plani kuwa na kitu kipya, wanatamani kuwa juu zaidi ya jana, juu zaidi ya leo. Kwa hiyo akili zao muda wote anaona bado anapungukiwa kitu, kwa sababu kuna project ameianzisha. Inawezekana uwezo alionao na mali alizonazo ni milioni 200, ndio mzunguko wa hela yake unazunguka milioni 200, halafu kaanzisha project ya milioni 100. Kwa hiyo anajua kabisa hii project ya milioni 100 niliyoianzisha, nisipokusanya hela huku na huku, nitashuka kutoka kwenye milioni 100 nitakuwa na milioni 100. Sasa kutoka kwenye milioni 200 nitakuwa na milioni 100. Hii project itakula hiyo milioni 100. Kwa hiyo ili nibakie pale pale na huu mradi uendelee nilionao, anaanza kuilazimisha hii milioni 2 kufanya zaidi ya alivyokuwa anafanya, akusanye hela huku na huku ili hii project ya milioni 100 iendeshwe kwa faida tu ya milioni 200. Kwa hiyo anajikuta yupo busy, anakomaa hata shilingi 100 anang'ang'ania. Halafu unaona huyu jamaa yani anakomaa 100 wakati hela zote hizi, ana ukwasi wote huu. Kuna project alionayo anataka ikamilishwe pasipo kugusa hii milioni yake 200. Haliziki mahali alipo, anatamani kwenda mbele zaidi. Ukiona mtu anakubaliana na mazingira, analizika na vitu vidogo vidogo, huyu akili inahitaji kusaidiwa hiyo. Usikubali kuwa vile vile kila mwaka. Tamani kubadilika kwenda level nyingine, tamani kuwa na ufahamu mwingine, tamani kuwa na kitu kingine. Yaani fanya namna yoyote utoke eneo fulani uende eneo lingine. Mungu ni wa maongezeko, Mungu anazidisha, Mungu ni wa baraka. Tamani kufikirisha akili itakayobadilisha hicho ulichonacho leo kibadilike, kifanye kitu kiwe kitu kingine. Ukikubaliana na mazingira hayo hayo, manake Mungu ni Mungu wa mabadiliko. Kama hutaki kubadilika, Mungu hawezi kutembea na wewe. Wewe unakutana na changamoto kidogo, sio unasema unamwacha Mungu, unamwacha Mungu. Ulikuja kumtafuta Mungu au ulikuja kukutana na mtu? Kisiwepo chochote cha kukusukuma kitazuilia mtembeo wako na Mungu. Ng'ang'ana na Mungu mpaka kitu kitokee, haijalishi mazingira yanasema nini. Biblia yenyewe imeandika kabisa, anasema alikuwa anapiga kelele akisema, mwana wa Daudi unirehemu. Wakamzuilia na kumkemea, akagundua sasa hapa sauti ya kwangu haitasikika, zitasikika hizi za watu wanaonizuilia. Amesema akazidi, ina maana akapandisha sauti azidi hao wanaosema wewe nyamaza, nyamaza. Yeye akapiga kelele zaidi, msije mkanizuia sauti yangu isisikike. Sasa wewe mtu anaona anazuiliwa alafu na yeye ananyamaza. Ongeza sauti. Anasema akazidi kupiga kelele na Bwana akasikia. Kwa hiyo akashinda mazingira, alafu akavunja na utaratibu, akaenda kupokea nguvu ya Mungu. Ukiona jambo umelifanya kwa muda mrefu, unaliomba kwa muda mrefu, halafu limefika wakati hata majirani wanakukasirikia, watu wanakuchukia, watu wanakusema vibaya, wanasema bwana wewe umezidi bwana, na hiyo hichi umezidi. Ndio majira yamefika. Ukishinda tu huo upinzani umetoboa. Yaani hata ndugu zako wanaweza kaja juu akainuka, Ina maana ndio kanisani kwenu ndio kupa hivi kila siku, mnakuja kila siku kanisani, sijui kuna mikesha kila siku hivi. Elewa majibu yapo karibu. Sasa we zidisha, zidisha tena, wafanyie waziwazi, maana majibu yako yameshakaribia, yameandaliwa. Shetani kashawa amewainua sasa, waweke block. Ukifuata utaratibu ukazuiliwa na hayo mazingira, umekutana umekosa uponyaji wako, umepishana na uponyaji wako, umepishana na majira yako. Mazingira yasikuzuilie, utaratibu usikuzuilie. Tafuta kibali cha Bwana. Ukishatafuta kibali cha Bwana, vunja utaratibu, vunja. Yaani wewe wasema wakiniona chizi wanione chizi, lakini leo unavunja utaratibu. Mazingira yasikuzuilie, utaratibu usikuzuilie. Hakikisha kile unachokijua unakifanya na unakipokea. Neno limesema hivi, ameandaa meza mbele ya watesi. Yaani hata ndugu yako, hata mke wako anaweza kuwa mtesi wakati meza imeandaliwa mbele. Kitu kingine kinachozuilia mtu asitembee na nguvu ya Mungu, ile hali ya kuchoka. Hali ya kuchoka na kukosa uvumilivu na subira inakuzuilia Mungu asifanye kitu kwako. Inazuilia nguvu ya Mungu. Mungu anaangalia vile vinavyokuzuilia vitu, namna unavyozuiliwa, lakini unavishinda vile vizuizi, unamfanyia Mungu ibada. Unajikuta umechoka kabisa, yani umechoka, lakini bado unakuja kwenye ibada. Mungu haangalii unapofanya una nafasi, si umefanya kwa sababu una nafasi. Mungu haangalii unavyofanya kwa sababu unaweza, umefanya kwa sababu unaweza. Lakini kuna mwingine hawezi kwa sababu ya Mungu, anajua aliyemtuma ni Mungu, anajilazimisha. Kuna mwingine hana nafasi kwa sababu ya Mungu, anajipambania mpaka anafika. Anaweza katembea hata ya mguu, hana nauli, lakini afike ibadani mwa Bwana. Hamtatoka sawa, na kuhakikisha hamtatoka sawa, kwa sababu huyo tayari kuna gharama ameshalipa. Amelipa gharama ya uchovu wote pamoja na yote anayopitia, lakini amesema ngoja nikafike hemani mwa Bwana. Kwa hiyo kuchoka, kukata tamaa, kukosa uvumilivu unaweza kukuzuilia usikutane na nguvu ya Mungu. Hata kama unahisi umechoka kiasi gani, hata kama unahisi yani umekata tamaa kiasi gani, jikaze, ruhusu uvumilivu, utamuona Mungu akifanya. Mahali unapoona kabisa umefika mahali umechoka, majibu yapo tayari. Ukiweza kujikaza na hiyo hali, kung'ang'ana na kile unachoamini, utamwona Mungu akifanya jambo. Tabia ya mazoelea pia na kupuuza mambo ya msingi hasa ya ufalme ni tabia ambayo inazuilia kabisa mtu kutembea na nguvu ya Mungu. Na hata kama alikuwa na nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu inaweza ikaisha kabisa, chap, unaona anaigiza. Vitu vya kibinadamu visikuzuilie wewe kuwa na Mungu, visikuzuilie wewe ratiba ya Mungu. Vikikuzuilia wewe ratiba ya Mungu, vinakuzuilia kutembea na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo utakuwa hivyo hivyo kama ulivyotoka kwenye dini, ndivyo ulivyo hapo, unakuwa hivyo hivyo. Hakuna utukufu wowote wa Mungu utaonekanika kwenye maisha yako, bali mapepo yatakuwa yanakuvizia kila siku. Ukiona ukicheza kidogo tu unaona tayari umeshakuwa na pepo. Kitu kingine kinachozuilia nguvu ya Mungu ni mtazamo ulionao. Mtu akiwa na mtazamo hasi mara zote anazuilia mtembeo wa Mungu kwenye maisha yake. Usikubali kuwa na mtembeo hasi. Yaani yeye anajiona ni watu fulani ndio wangetakiwa waende kwenye mkesha, ni watu fulani ndio wanaotakiwa kwenda kuvuna, ni watu fulani wanatakiwa kwenda kwenye ibada, ni watu fulani wanatakiwa kwenda kwenye ibada ya katikati. Wewe ni mtu gani sasa wewe na alafu ni ibada yako ni ipi? Mtu mwingine hata unaweza kumkuta nyumbani amekaa hata kazi hana, anaongea tu umbea umbea, na kanisani hajaenda. Alafu wewe kweli pepo likuache, Mungu atakuachia shemeji yako? Haiwezekani. Yaani kama lisipokukamata akili yako, litakamata uzao wako, litakamata kazi yako. Utaona kuna changamoto kwenye ndoa yako, utaona changamoto imetokea kwenye kazi zako, utaona kukandamizwa kwenye eneo fulani. Badilisha mtazamo wako, elewa kwamba Mungu anahitaji uwe na ibada na yeye ili uweze kuruhusu mtembeo fulani. Jifunze kutii maagizo ya Mungu hata kama yanakugharimu. Mungu anaweza kufanya kitu chochote kwa nguvu zake. Yale unaoona yameshindikana, yale unaona yamepitiliza majira yake, Mungu anaweza kurudisha majira. Yale ambayo unaona haiwezekani, Mungu anaweza. Ndio kazi ya nguvu ya Mungu. Mwanzo 18 mstari wa kwanza hadi wa 15. Hebu fikiria sasa, ni nini wewe unahisi kimepitiliza muda wake, kwamba basi sasa hichi nimegairi, kwa kweli muda umeisha, nimesubiria imeshindikana. Ni nini unaona kabisa yani hili limeharibika, haliwezekani? Ni nini wewe unaona kwamba haitakaa itokee tena, kwa umri huu ndio yameisha? Nguvu ya Mungu ipo kwa ajili sasa ya hayo mambo. Unaona, sala ilikuwa Kuna vitu viwili hapo unatakiwa kuelewa. Yale yaliyokuwa yameshindikana na walikuwa wameshakatia tamaa, walipoenda kukutana na nguvu ya Mungu, walipokutana na mkono wa Bwana, Bwana akayarejesha majira. Biblia kabisa inasema Sara alikuwa ameshakoma hali ya wamama, inamaanisha anasema haiwezekaniki kabisa kuzaa, na ndio maana akacheka, akasema inawezekanikaje kwa hali hii? Lakini nguvu ya Mungu ipo kwa ajili ya kurejesha majira yaliyopitiliza, majira yaliyokuwa yameshindikanika yaje kwa wakati huo na upokee haja yako. Hawa hawakuja kwa ajili ya Sara, walikuja, walikuwa wanajipitia tu. Alafu inawezekana walikuwa wamekuja kwa ajili ya Sodoma na Gomora, yaani walikuja kwa habari za Lutu. Lakini ile sadaka aliyoitoa Ibrahim alipoenda zizini akabeba yule ndama wakamchinja na akawaomba, naomba mbaki niwapikie supu. Wakamwandaa yule supu, walipokula ndio walitangaza kitu. Kwa hiyo unapotoa kile ulichosikia, unapofanya sawa sawa na agizo, unajifungamanisha na ule mtembeo na ile nguvu. Hiyo nguvu haishindwi na chochote. Kwa hiyo unapofanya kitu kwenye nafasi fulani mbele za Bwana, jifunze kutaka kitu na wewe kutoka kwa Bwana. Inawezekana umekaa na ugonjwa muda mwingi halafu uelewe. Nakwambia jifunze kutafuta nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ipo kwa ajili ya kumtoa mtu aliye kifungoni katika utumwa fulani. Kuna mtu mwingine ni uchumi wake, yeye hata afanye chochote kwa nguvu zote na anafanya kwa ubora kuliko wengine, lakini halipwi sawa sawa. Ina maana kuna mtu alishalipia jasho lake, anakula yeye. Nguvu ya Mungu ipo kwa ajili ya kukutoa kwenye mazingira kama hayo, kwenye kifungo ambacho mtu mwingine ameshaona ni hali yake, ndio maisha yake, yaani ndio amekubaliana kwamba basi ndivyo nilivyo, hamna namna. Mwingine ana ndoa lakini yani wameishia tu wanaita ndoa, lakini kiukweli hakuna ndoa, na ameshakubaliana kwamba ndio tutaishi hivyo hivyo tu. Mazingira ambayo ni utumwani, lakini mtu amefika mahali ameona ndio sehemu ya maisha yake. Nguvu ya Mungu ikija, hutaelewa kilichotokea. Kitabadilishwa hichi, kitapigwa kule, hichi kitapigwa kule, utaona baadaye upo kwenye usalama, upo kwenye amani na ndoa yako, upo kwenye furaha na ndoa yako. Kazi yako ukifanya, unaona kuna unakula jasho lako, hamna mtu anadhulumu. Vurugu za hapa na pale zinaondoka kwenye maisha yako. Unaanza kuona mtembeo sasa wa mafanikio, unaanzia chini, unaenda hatua kwa hatua. Nguvu ya Mungu ipo kwa ajili ya kuniinua na kunifanya kuwa mtu mkuu eneo lolote ambalo naona limeshindikana au limekandamizwa. Pia nguvu za Mungu zinaweza kuniinua kutoka mautini, mauti ya aina yoyote na makandamizo ya aina yoyote. Inawezekana unaona kabisa biashara imekufa, yaani mazingira unayoyaona kwenye ndoa, unaona kabisa hii tunaenda kuachana, hii biashara inaenda kufa, hichi kinaenda kuharibika kabisa. Ukiruhusu nguvu ya Mungu kwenye maisha yako, hivyo vitu vyote vinaenda kufufuliwa.